Haraka haraka. Haleluya. Leo tulisema tunaomba kwa ajili ya watoto wanaorudi shuleni. Haleluya. Kwa hiyo leo ni siku yao ya kuombewa au kuomba. Haleluya. Kasirika, sema kama Mungu wangu aishivyo, mtoto wangu hakuna kuanguka shuleni na hakuna kupata sifuri. Sema mashtaka yote na yajeuza yarudi kwa watesi. Yule mtoto pale yuko na nani? Mtoto wa nani huyo? Aje na mama yake. Huyu hapo. Ya huyo huyo umemgusa. Ni mtoto wa nani? Naam?
Ni mwanangu.
Ah, njoo hapa. Inua mkono wako, sema hata kama ziko roho za kurithi, sema nazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema watoto wangu watafundishwa na Bwana. Hebu nisomee kitabu cha Isaya 54:13 haraka haraka kwa ajili ya muda. 54:13. Wanaokwenda shule wako wapi? Wanafunzi walioko hapa wanaokwenda shuleni kesho waje hapa mbele. Leo ni siku yao. Kama wapo au wazazi waje. Au wazazi waje. Naomba 54:13.
Kitabu cha Nabii Isaya sura 54 mstari wa 13. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mathayo 19:13.
Kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 13. Biblia inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbingu ni wao. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna wengine nisameheni wameenda kuchukuliwa kule kwa watoto ili waje tuombe pamoja. Hebu kila mtoto asimame na mama yake kama wapo. Haya, sisi tulioko huko tusimame, ni watumishi wa Mungu. Tusimame. Nyosha mkono mbele. Sema Yesu Kristo, bado niko mbele zako. Naendelea kutubu Yesu. Naendelea kuomba rehema. Yamkini watoto wangu wanarudishwa nyuma kwa ajili ya uovu wangu mimi, kwa ajili ya uovu wa boma, kwa ajili ya uovu wa mabibi. Nimesimama mahali hapa Nikipuputisha maovu yote, mashtaka yote yatakayosimama mbele ya watoto wangu. Kuanzia sasa nimetamka watoto wangu watafundishwa na Bwana, hawatafundishwa na wachawi, hawatafundishwa na waganga. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema na watoto wangu wakimaliza shule watapata vyeti na watapata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Na ofisini hakuna mganga atakayeweza kukigusa, hata Freemason hawataweza, hata wachawi hawataweza. Sema nafuta mashtaka yote kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa wageni waliosimama shuleni, waliosimama barabarani kwa ajili ya jina la mtoto wangu, kwa ajili ya jina la mtoto wangu, ili wamuingie. Sema kuanzia sasa hawataweza tena kwa jina la Yesu Kristo. Mashtaka yote nayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Mpumshike utosini. Piga hatua moja, nikazie macho. Nikazie macho. Nilisema mtoto atasoma na hakuna atakayeweza kubisha. Mna la kusema? Mna la kusema? Nasema mna la kusema. Piga hatua mama wewe. Na mimi nimesema na huyu mtoto atasoma. Hakuna mzazi atakayetoa tuhuma. Kama ni mzazi ametenda dhambi, walipe wenyewe. Walipe wenyewe. Kwa jina la Yesu, inueni mikono wote. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu, asante kwa ajili ya uzima Yesu, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya watoto hawa Yawe. Kwa mamlaka uliyo ndani yangu Yesu Kristo, nasema yoyote aliyesimama mbele ya mtoto, akasimama nyuma, akasimama kushoto, yamkini kuna mwingine aliyekaa utosini, ndio anaiba fahamu za watoto, ndio anaiba madaftari ya watoto, ndio anaiba kalamu za watoto. Nasema mara ya tano hawatasimama tena, hakuna atakayegusa tena katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayegusa fahamu za mtoto huyu tena, hakuna. Nafuta mara ya tano, nafuta mara ya tano. Nasema mtoto atafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Madaftari yaliyoibiwa yakaenda kazi kwa njia ya panda, nasema na yarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Nasema na yarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Hasa mchawi aliyesimama kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto wangifuya, nasema nafuta wote, nasema nafuta. Mtoto ataenda kuwa kichwa na sio mkia. Nafuta mashtaka yote, nasema nafuta mashtaka yote, nafuta maneno yote mara ya tano. Nasema mara ya tano naenda kufuta mashtaka yote kwa jina la Yesu Kristo. Waliosimama kwa ajili ya watoto naenda kuharibu sasa. Nasema na waharibu, haijalishi waliiba kalamu, mimi nasema nafuta. Na mtoto anaenda kuwa kichwa darasani, nasema ataenda kuwa kichwa darasani, haijalishi wana mipango gani, kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wamefungwa kanga, wengine wakafungwa kwenye kisigino, wengine wamefungwa kwenye kiuno, wanaumwa na mgongo, kisa ni mabibi. Wanasema mjukuu atasoma, lakini nasema kama Mungu aishivyo, watoto lazima wasome. Nabomoa kuta zote, kamba zote kwa jina la Yesu Kristo. Nazikata mara ya tano, nasema mara ya tano. Hata magonjwa waliosimamisha kwa siri, wakasema mtoto wako kuna kufaulu, ataenda kufaulu. Nabomoa hizo kuta mara ya tano. Nasema nabomoa moja, nabomoa mbili, tatu, tatu, nne, nne, nabomoa mara ya tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Yeah!
Asante Yesu Kristo. Kwaherini. Haraka haraka. Inua mkono wako, sema kama Mungu wangu aishivyo, watoto wangu watasoma, watasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema hakuna kusinzia darasani. Hakuna. Nafuta mashtaka yote kwa jina la Yesu Kristo. Haya, piteni hapa chap chap, anzia kule, pitieni hapa chap chap, pita tu wewe na mtoto wako, pitia tu hapo kakae. Wewe, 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 kwa heri, kwa heri ti. Pita, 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 pita. Wewe, wewe. Acheni watoto, roho zinazokaa kwa wazazi, nikazie macho. We unaenda wapi? Kwa herini, haraka haraka, haraka haraka, pita haraka haraka, wewe, wewe, achia haraka haraka, fungua macho we, haraka. Mtoto hakuna kugusa mtoto, asome. Nimesema asome, nimesema asome haraka haraka, asome. Pitia hapa, asome, sitaki maelezo. We wasome, shiko tosini, shiko tosini. We nenda kwa mama haraka, asome haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, asome haraka, wasome wote haraka haraka haraka, asome we, wasome wote wewe, wasome haraka, wasome haraka wewe. Kweli ni haraka, nimesema tasoma. Yuko wapi mtoto wa huyu mama? Shika hapo. Kwa nini asisome?
Ananitia mimi aibu. Ananitia mimi aibu. Kwani anitia aibu?
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu Kristo, wanaosimama kwenye biashara yangu, mbele ya watoto wangu, sema napiga teke wote, sema naharibu moja, mbele kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwani anitia aibu?
Twende, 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 pita tu wewe, haraka. Shika utosini huyu hapa, shika hapo utosini. Na wewe mahaba, panda juu haraka haraka, atasoma. Nimesema watoto atasoma haraka haraka. Wewe, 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 watasoma. Unataka wafanye nini watoto wao? Watafanya nini? Watasoma wote. Nasema watasoma. Mabibi, mnasikia? Watoto wa huyu mama watasoma wote kwa jina la Yesu Kristo, watasoma wote. Nimesema watasoma wote kwa herini 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Wewe watasoma wote, watasoma. Sitaki maelezo, nikazie macho. Nani, mshika potosini, mlete mtoto, shika potosini, chap chap kwenye ziwa, nenda kwa mama haraka haraka, nenda, toka hapo. Mnasemaje? Njoo mama, shika hapa, shika hapa. Atamaliza shule na maksi nzuri na rudisha zote, wote wawili kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna ambaye mimi nimesema wataenda kusoma, wataenda kusoma. 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo, wataenda shule. Njoo hapa wewe, shika hapa wewe. Nimesema atasoma. Hakuna kuja kupokea mauchawi ya kipumbavu na yafuta yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shika hapa. Mzee wa boma. Mwacheni tuwezi nipiga. Kwa jina la Yesu Kristo nimesema huyu binti atasoma, atasoma. Haiwezekani akafanana na mama yake. Nafuta 1, 2, 3. Sante Yesu. Shika hapo. Nikazia macho. Ninyi na kina nani? Nimesema wazee wa mji. Mnataka nini? Atasoma, watoto wake watasoma Na hakuna atakayezuia. Maumivu hakuna tena asubuhi ya tumbo. Kwa herini 1, 2, 3. Sante Yesu. Gideon alikuwa na umbile hili hili. Hili hili. Kwa hiyo usiseme mtoto kwa nini hali, kwa nini anakuwa hivi. Wangapi wanamkumbuka huyu? Haleluya. Ndivyo nilivyokuwa. Si ndio jamaa? Sasa na ameita jina nalazimisha kumpa chakula, kumshindilia chakula, alafu anenepi. Kwa herini. Wote. Shika. Haya njoo. Hamjambo? Watoto watasoma? Mwacheni tu. Kufanyaje? Mwacheni aje. Kufanyaje?
Marufuku kusoma.
Kusoma.
Marufuku.
Nyosha mkono.
Kosa la jinai.
Sema kama Mungu aishivyo, vibuyu vyote vilivyoandaliwa kwa ajili ya watoto wangu, sema na vipasua mara ya tatu.
Kama Mungu aishivyo.
Sema napasua 1, mbele kwa nguvu 3 kwa jina la Yesu Kristo. Una la kusema? Sogea mbele hatua moja. Wewe shika tu hapa, shika hapo chini. Napandisha mtoto apande juu. Panda juu Charlie, siku bado. Panda juu. Panda juu. Hapo hapo, tosha. Tosha. Amen. Tembea mama, nyonga zitauma tena. Haya. Nyosha mkono, una imani? Weka mikono namna hii. Sema kama Mungu wangu aishivyo, madaftari yangu yaliyoibiwa shuleni.
Kama Mungu wangu aishivyo. Acha ujinga mzee. Mshenzi kabisa kubabake. Yesu! Hey! Mzee tumejipanga mzee, yani huu mwaka tumejipanga, yani ni kwisha tu. Yani
Inua mkono wako juu. Sema kama Mungu wangu aishivyo, mtoto wangu atafundishwa na Bwana kuanzia 1 mpaka 10. Hiyo namba inamhusu mtoto wangu. Namba aliyopangiwa, sema nairusha kwa wachawi na kwa watesi. Sema nenda, nenda, 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Nani anarusha vitu kwa nyuma? Nani anarusha vitu kwa nyuma? Mtoeni urafiki yangu hapa. Toka hapo rafiki yangu. Toka hapo. Kakae kule. Uona jamii unafikiri wanakuona? Kakae pale. Hawakuoni, watakuumiza, alafu mimi nitakuomba msamaha.
Na kuangalia tu.
Inua mkono wako juu. Sema kama Mungu aishivyo, kwenye 10 bora naweka huko watoto wangu, watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Njoo. Mahaba. Endeleeni kupita, tume na shughulika naye. Wadogo hawa hawatavuta bangi tena. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hakuna kuuza tena. Tunawapa kazi nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nafuta hizo kazi. Nafuta 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Nimefuta hizo kazi. Kuna uchawi. Nimesema nimefuta. Yesu asante. Asante Yesu. Pita, muda umeenda. Muda umeenda. Muda umeenda. Muda umeenda. Umeenda. Njoo mama. Fanya hivi hapa.
Tagusa baadaye. Tayari. Mama yuko wapi? Yuko nyumbani kweli. Mama amekuja? Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Hebu tusimame wote, tuchukue hata dakika moja kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Japo muda umeenda sana, lakini inua mkono, inamisha kichwa chako, sema Yesu Kristo, bado niko mbele zako Yesu. Naendelea kuomba rehema kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya biashara yangu. Sema watesi, waganga, wachawi, mabibi hawatasimama mbele ya watoto wangu tena. Sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Hebu inamisha kichwa chako, omba dakika 5 tu. Mwambie Mungu, unajua nyumbani kwangu, unajua mitambiko inavyofanywa, unajua ndugu zangu wanavyonipenda hawanipendi, unajua watoto wangu wanavyopendwa au hawapendwi. 1, 2, 3, anza chap chap. Ongeza sauti, ongeza sauti. Ongeza sauti jamani, mwambie Yesu, mwaka 2026 ni mwaka wangu mimi. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Omba. Omba, omba haraka haraka. Paza sauti yako. Magonjwa yote yabaki hapa. Omba haraka haraka, omba haraka haraka kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kazi yako. Omba haraka haraka, omba. Omba haraka, futa mauti iliyosimama kwako, iliyosimama kwa watoto wako. Futa hiyo mauti, futa mauti iliyosimama kwako, kwa watoto wako, futa haraka haraka. Futa hiyo mauti haraka haraka iliyosimama kwako, ikasimama kwa watoto, ikasimama kwenye kazi yako. Nasema mauti, sikia, achia haraka haraka, achia mauti haraka haraka haraka, mauti haraka, achia haraka haraka, achia kazi ya mama huyu, achia watoto wake haraka. Mauti, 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 nasema mauti, sikia, achia mauti haraka haraka haraka, achia mauti haraka. Mauti haraka haraka, achia. Inua mkono wako juu, kasirika, sema kama Mungu wangu aishivyo. Sema hata ndugu yangu, hata ndugu zangu, hata mifugo. Sema nimesimama mahali hapa, hamna mauti tena. Sema sintazika. Roho ya mauti na kuita njoo. Sema na utuma mkono nyumbani kwangu, kwenye biashara yangu, eti roho ya kufilisika au duka life. Sema nakuita njoo hapa. Sema njoo hapa. Sema nenda madhabahuni, nenda madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo. Sema nenda 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Sema biashara yangu haitakufa tena, haitakufa tena. Mwangalie jirani yako, mwambie na mwaka huu nitamaliza na mtoto wangu atafaulu kama Mungu wangu aishivyo. Damas, tukae haraka haraka, muda umeisha. Haraka haraka tutaangalia wiki hii inayokuja hii kuomba kwa ajili ya miguu yetu. Miguu yetu imepangiwa nini?
Amen.
Nenda pale. Kuomba kwa ajili ya miguu yetu. Miguu yetu imepangiwa nini mwaka 2026? Inawezekana na kwamba kila utakapokwenda kwenye biashara wanapambana na miguu yako. Ukifika kwenye biashara hakuna mauzo. Si unanielewa? Mwenzako anauza 200,000, 300,000, ni shilingi 42,000. Ukikata hapo na chakula, mtaji unazidi kufanyaje? Kushuka. Sema kama Mungu aishivyo, Mwaka 2026 sema ni wangu mimi, hakuna kufilisika tena. Sema uliweka kwenye miguu yangu, sema toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Haleluya. Angalia huyu, nimemwona akiwa amekaa pale, mguu huu, mguu huu. Inawezekana unajua kwenye boma kuna nini. Inawezekana kwenye boma lenu limeandikiwa mauti au B ni umasikini, kuanzia aliye mkubwa mpaka mdogo. Mwingine inawezekana ukafanikiwa sana ukiwa na umri wa miaka 25, 27, 28, 29, 30. Biashara tangazo liko pale, hakuna kuendelea mbele tena. Wengine wanatamani kwenda kijijini na kadhalika. Sasa Damasi pale, wewe tembea tu, jitahidi ufike hatua 5. Nikazie macho kama Mungu aishivyo, huu mguu mnaenda kuuachilia mwaka 2026 ni wake wa mauzo, wa mauzo. Piga hatua kwenda kumiliki. Tembea. Moja hiyo. Ya pili, ya pili, achieni mguu wake. Achia mguu, nyosha mkono pale, ninyi watumishi wa Mungu. Sema kama Mungu wangu aishivyo, achia miguu yake. Natangaza kuanzia sasa kwenye biashara yake auze kwa jina la Yesu Kristo. Waliosimama kwenye kisigino, sema na waponda kichwa mara ya tatu. Sema naponda moja, mbele kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Acheni mguu wake. Achia mguu. Mke wake yuko wapi? Naye wamekamata mguu. Mke yuko wapi? Haraka haraka kimbia tu, mguu wa kulia. Ni mguu wa kulia tu. Mmekamata kwenye boma, mwanze kulia pamoja. Na anayokamata sio mtu, mguu wa kulia. Nasema achieni mguu wa kulia, wa kulia ili wafanikiwe. Wote watafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba simama, simama chap chap. Sema tembea hapo. Jitahidi hatua 5 mafanikio. Anza moja, eh? Tende. Tende tena, wameweka mpaka kovu. Alama. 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 Wako umekaa hapo hapo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Ewe nyoka sikio uliyejisokota kwenye mguu. Kwa Yesu raha. Mwachieni aje. Unataka nini? Inua mguu wako. Inua mguu wako. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi nyoka aliyejisokota kwenye mguu wangu ni wa bibi yangu au wa kumiliki au wa ukoo, sema nampasua kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema utaachia watoto wangu waende shule. Wewe bibi sikia, achia watoto wangu waende shule. Sema nampasua kichwa moja. Ulale, ulale, mwacha alale kule. Wezi nipiga. Inua mkono, sema nampasua kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe nyoka, leo ni mwisho wako. Hutagusa miguu ya baba huyu tena, hatateseka tena. Sema namuua moja, mbele kwa nguvu. Rudia, sema moja, mbele kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, amka. Mwamshe. Unafuta usingizi, hataweza kusimama. Sema nafuta usingizi. Si alikuja kwa fujo tukamwambia alale.
Futa usingizi utosini. Panda hapo juu haraka haraka, unaambia ulikuwa unakimbilia wapi? Ni nini? Simama, simama.
Nina hasira na wewe lakini.
Una hasira na nani?
Kwani unatuuzi tu sisi jamani? Sisi unatuona tu lakini.
Haleluya. Inua mkono wako. Kasirika, sema kama Mungu aishivyo, anayepanga mipango mibaya kwa ajili yangu, sina nafasi ya kupigana naye. Sema atapigwa na Bwana, atapigwa yeye na biashara zake na watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Mama, unaweza simama chap chap, muda wangu umeenda. Hey, simama chap chap. Unaweza lala masaa mangapi jumla?
Sipati usingizi. Tumbo.
Naam?
Tumbo, sipati usingizi.
Upate usingizi.
Ndio.
Una imani?
Na imani.
Hebu fungua mdomo. Adui atoke. Amejificha sana. Amejificha sana. Nasema atoke kuanzia sasa, apate usingizi. Mnaweka pressure, mnaweka kutumia dawa, kumbe ni roho imekaa hapo. Aenda kaitapike haraka. Nenda katapike kule. Nenda katapike kule, kimbia kule. Muda wangu umeisha. Simama chap chap. Hapo hapo, gusa hapo chini. Sema chango tulia.
Chango tulia.
Tena.
Chango tulia.
Nini tena? Haya njoo. Wanavunja viti. Haya, kuna shida gani? Mna shida gani? Yesu, asante. Mwachieni, mwachieni tu. Mwachieni kabisa kabisa. Nibaki naye. Fungua macho. Fungua macho. Niangalieni. Hamjambo? Hamjambo? Naam? Mna shida gani?
Alituli.
Eh?
Alituli.
Alituli. Nyosha mkono hapa. Kasirika, sema kama Mungu aishivyo. Ewe mahaba sikia. Mara ya tatu kwa herini. Sema kwa herini. Sema chango, nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa herini moja. Mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Mfe. Haleluya. Muda wangu umeenda sana. Nataka nipite lakini muda umeenda sana sana sana. Hebu simama. Simama binti yangu. Fanya tumbo hivi. Kuna kitu naangalia tu. Kuna kitu naangalia tu. Kuna kitu naangalia. Haya. Haya mama uliyenipigia simu mama. Umeshaona tatizo?
Ndio baba.
Nakumbushwa sasa hivi huyu nimeangalia kwenye simu.
Ndio. Ndio.
Mwachie tu. Hawezi kwenda mahali. Ni asipite getini. Kamata na msimamisha hapo hapo. Si umepiga simu?
Ndio baba.
Ukasema baby mimba.
Tena.
Ni miaka mingapi?
Labda 9 baba.
9. Anasababisha baby mimba yuko pale.
Ndio baba, nisaidie baba.
Ndio huyu umeona nimegusa pale tu.
Ndio.
Akaanza kupiga kelele, ndio huyu.
Naomba nisaidie baba.
Nikazie macho na itafahamu zake. Sante Yesu, amen. Bintu jambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Umeongea na mimi kwenye simu? Unaendaka huko na kuko unaendaga maombi?
Be?
Huko na kukaa. Hili tatizo inakuwaje?
Kwanza nataka panda juu haraka, niongee na ninyi takataka ninyi. Panda juu haraka. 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 Kuanzia leo ninawaua wote. Hamtainuka tena juu ya tumbo lake. Kwa herini. Simama chap chap. Simama. Kimbia mpaka pale mbele. Kimbia mpaka pale mbele tu. We kimbia tu. Kimbia tu. Achieni kiuno. Achia kiuno. Achia kiuno. Nyosha mkono pale. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema na apone kiuno na mgongo mara ya tatu. Sema kwa herini moja, mbele, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Muda nimeshaambiwa muda umeisha. Nimeambiwa muda umeisha. Amen. Endeleeni.
Mshangilie Bwana kwa matendo makuu. Hayo makofi hayatoshi. Mshangilie Bwana. Naomba ushike sadaka yako. Naomba ushike sadaka yako kwa wepesi. Nyosha mkono wako juu ili kuukomboa wakati. Nyosha mkono wako juu kabisa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, ninakushukuru kwa matendo yako makuu, e Mungu, kupitia sadaka hizi, mfalme wa mbingu na nchi. Ninaomba Baba uwakumbuke watoto wetu na ukawafundishe njia iwapasayo kupita. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Namkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi, karibu wahudumu, ongoza watu chap chap. Karibuni kwa utoaji. Namkaribisha mtumishi kwa ajili ya ugawaji wa bahasha kwa ajili ya kituo cha redio. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha sana. Hapa ni huduma ya maombi.